Unaenda kunipikia mimi ugali na mayai, mimi ni kenge? Ulivyokuwa na roho mbaya, unaenda kupika ugali saa 5:30 asubuhi, hata mchana hujaingia. Ndio kumaanisha ni chai au? Hivyo ni mwanamke, nilikuoa au wazazi wako waliniazima uwe mfanyakazi wa ndani? Mbona hujui kukaa na mume wako eh? Asubuhi umeniwekea maji ya moto, utadhani naenda kunyonyoa sehemu za siri.
Jamani, wewe mwanaume mbona unagubu sana eh? Yaani mimi kosa langu hapo liko wapi? Umesema unatoka nyumbani saa 6. Unataka uondoke umekula. Nimepika mapema unaongea. Nikichelewa pia unaongea. Wataka nini sasa?
Usijifanye unajua sana kwenda na muda. Saa 5 ni asubuhi ni mchana. Jana umeenda kunipikia sukuma wiki chungu ngumu kama lishe ya ng'ombe. Ile sukuma wiki au sukuma mwaka eh? Na nimesema hivi, marufuku kuvaa nguo za kubana kalio. Kalio lenyewe gumu, huna, limeungana mgongo. Ukitembea kama vile umefungwa vyuma kiunoni. Kiuno hakiendi kama kimefungwa jiwe. Sitaki. Na kingine, maswala ya kulala kabla sijarudi. Nitakuja kuchoma nyumba huko ndani. Unajijua kabisa. Ukilala umelala hata kama vile umechoma nusu kaputi. Hausikii chochote cha nje. Hata kuchoma sindano jicho usikii. Labda usikie sauti ya shetani. Alafu unawahi kulala. Mimi nilale wapi?
Hivi mimi ni mkeo au ni mtubaki?
Gawanya kwa tatu. Mwanamke unakunywa kaivanti kubwa peke yako na maliza peke yako, alafu unasema unapunguza mawazo. Wewe ni mwanamke au kiwanda?